Okay.
Tumefurahi kubaki wenyewe Champions League. Tuliwaambia kuna tofauti ya kusajili wachezaji wa kuwapa matokeo Champions League na kukusanya wachezaji kwa ajili ya kugombea nafasi ya pili. Leo wamejionea wenyewe wamesajili wachezaji wengi wa nafasi ya pili ya ligi kuu. Unafiki usinipeleke motoni, nimefurahi.
Champions League haikuwa level yao.
Haijawahi kuwa level yao shirikisho wala Champions League. Level yao ni nafasi ya pili.
Lakini umesema wamejitahidi.
Wamejitahidi, zilikuwa zifike 3 4 shehe. Wewe Piala akiwa kwao unajua moto wao.
Na mahoro bana.
Sisi Mapinduzi tulipigwa 3, mmesahau nyie? Pia walitupiga 3 Mapinduzi. Mimi unafiki wao sio kunipeleka motoni bure.
Mmebaki.
Kiukweli. Au nyewe zako mjafurahi?
Bwana Chama Triple C.
Tumefurahi.
Bado mmoja naye hajatoka, tubaki wenyewe.
Huyu huyu.
Mwaka huu makundi, mwaka huu kwenye CAF, hii CAF, mashindano ya CAF mwaka huu timu ya Tanzania itabaki moja tu.
Huyu huyu.
Ali
Chukueni maneno yangu tena. Mwaka huu kwenye hatua ya makundi, either ni shirikisho, either ni Champions League, timu ya Tanzania itabaki Yanga peke yake.
Moja. Watu wanasema wamepangiwa mtelezo Al Ahli Tripoli kaka.
Haya, wakateleze tuone. Wakateleze. Timu itabaki moja tu hatua ya makundi, nayo ni Young Africans. Ni swala la muda tu.
Kwa nini mnazitoa zingine?
Hazina uwezo brother, uwezo ni mdogo. Sisi timu yetu iliyoisajili tulikuwa tumefikiria kucheza hatua kubwa zaidi. Tukatazama usajili, tukae kimya tu, labda wanaweza kujiongeza. Lakini ukiangalia sajili ya timu zote kwenye michuano ya kimataifa zote ambazo wamefanya, hakuna timu itafika hatua ya makundi isipokuwa Yanga.
Kwa upande wa Clatous Chota Chama bao moja, lakini pia assist
Hakuna. Assist 4. Bao moja, assist 4.
Nimefurahi.
Na hapo Chama amezeeka. Unajua kuna watu bwana, kuna watu wakati tunamsajili Chama wakaanza. Kwanza huyo mzee tukaambia sizitaki mbichi hizi hizo.
Ndio.
Wakaenda. Kwanza Chama huko alipo hana furaha huko. Chama sasa ambaye ni mzee na ana stress. Assist 4, kamba moja. Walitoa mchezaji wa maana kweli kweli kwenye timu yao, Clatous Chota Chama. Wakaenda kupigwa VPN kule Ivory Coast. Na ninawaapia kwa Mwenyezi Mungu, mwezi huu si unaisha wa 8. Ukifika mwezi wa 10 kauli hii mtaisikia kutoka kwenye kinywa cha shabiki mmoja wa Kolo kwamba tunamisi sana Clatous Chota Chama. Leo nawatamkia hapa, kuna shabiki mmoja wa Kolo haitafika mwezi wa 10 hatamka kauli hii kwamba tunamisi mno Clatous Chota Chama.
Wanasema ni duka
Goat. Unajua maana ya goat?
greatest of all time.
Mbuzi. Mtu anajua sana mpira sana. Na Yanga tulimchoka kwa shughuli kama hizi. Tutaka kufuzu, njoo tuongezee quality tuende mbele. Tufuzu tuongezee tuende mbele. Tufuzu, hii ni mwendo mpaka finali. Kwa mwaka huu wale Mamelodi ambao walimkosa Pacome wakija tena wanamkuta Chama.
Ali mbeleni mmewekewa Benki ya Taifa ya Biashara kule Ethiopia, ndio hapo mbele yenu.
Mimi hiyo timu siijui.
Ana uwezo wa kuwazuia.
Hiyo timu siijui, nisiwe mnafiki, siijui. Timu inafananaje? Mimi nitakwenda Ethiopia. Tukitoka Ethiopia leo rais ametangaza pale wa Yanga kwamba mechi inayofuatia itakuwa uwanja wa Amani. Tunafanya mawasiliano tukacheze mechi hiyo ya kufuzu kwenda hatua makundi, itafanyika uwanja wa Amani. Kwa hiyo hakuna story nyingine. Tutakwenda Ethiopia, tutakuja kufuzu Amani, naenda makundi.
Licha ya kwamba hawijui hiyo timu.
Sijui wao watakuwa wanatujua. Sasa hizi kwenye magrupu yao Ethiopia huko picha za Chama zinatumwa tu. Huyu mtu hatari huyu. Sasa unajua hawajamuona leo. Bareke. Hawajamuona Boka wa Ethiopia. Kwa hiyo kuna vitu hawajaviona. Kwa hiyo leo grupu lao kwa wanashare picha za Chama tu. Namba 17 huyu hatari hatari, namba 17. Kuna Azizi leo hajawaka vizuri. Unaelewa bwana? Kwa mpaka wakija kukaa sawa Ethiopia sio timu gani? Hapo shaka sisi sio level zetu hizo. Mimi nikwambie tu kweli wala Yanga wote hawa. Hiyo sio na timu gani nayo hiyo timu?
CBE.
CBE, sasa CBE si chuo hicho. Shida hizo na Yanga na vyuo ndugu yangu.
Commercial Bank of Ethiopia.
Bwana Ali, kuna baadhi ya wachezaji
Hiyo timu tu ya kawaida, wao usitutishe bwana.
leo hawajaonekana kama Boka,
Boka uwanja mdogo.
Yao,
Boka uwanja mdogo. Tunasubiri hatua inayofuatia Amani.
Baka.
Ndio maana tumetoka hapa tunakwenda Amani kwenye mechi hiyo kwa ajili ya kuongeza space ya Boka kwenda kupanda na kushuka. Kwa hiyo hawa wa Ethiopia walichokishuhudia leo watakuta version tofauti ya Yanga kule Amani.
Wana kusema kila mechi tulizo Chamazi hatutamwona Shadrack Boka hapa.
Sasa itakuwa ngumu kwa sababu tunaona eneo do Boka hapa, unajua Boka nimemwambia siku ile hatua zake 6 ni sawa sawa na Ibu amefanya marathon kutoka hapa Chamazi mpaka Taifa. Ndio hatua 6 za Boka.
Hatua sita za
Hivi Ibwe alienda ni Rwanda?
Rwanda. Na ameukagua uwanja.
Basi Ibwe ndugu yangu, kamera iko wapi niangalie? Hashimu Ibwe.
Huku.
Tulivyoenda Rwanda kuna mtu pale nipitie pale. Angalia tayari.
Pale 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 Rwanda.
Angalie Rwanda pale uwanja ule wa nyuma akaangalie tayari
Uliacha mazao.
Ambapo pale ulipita wewe.
ili tujue kama tunaanza kutuma Pampers au tunatuma mafuta.
Kwa hiyo ndio alichokifuata Ibwe hicho.
Sasa ndugu yangu akaangalie pa maana sasa ndugu yangu. Hivi Nazaka pia alienda.
Kaenda
Wameenda wote.
Ile timu nzima.
Wameenda watu 60.
Watu 60.
Yeah.
Watu 60 kufuata goli mbili. Amejitahidi mzee Bakhresa. Mke Mungu ampe pole sana mzee. Watu 60 wanafuata mbili. Hello. Haya warudi washindane na Fountain Gate hapa.
Unione bwana Alhaji hapa. Lengo lilikuwa ni kutafuta mshahara leo. Ulitangaza mwenyewe kwamba leo tunakwenda kwa ajili ya kutafuta.
Tulibadilisha plan tulipofika Avic Town. Tuliwaambia wachezaji, maana walianza kama kutotolea macho hivi. Tukawaambia mechi hii ya leo kama uongozi bonus mtaitafuta wenyewe kwenye mechi hii. Na dhamira yao, unajua wakati mechi inacheza hapa dakika kama ya 80 hivi ulimwona Mudathir anamfuata Sure Boy, wanaanza kupiga hesabu ya mgao kwamba 30 tunagawana ngapi ngapi ili tuone inatosha au tukaongeze mengine. Bahati nzuri ya Vita wana kipa mwenye akili.
Okay.
Alikuwa anajizima sana data ukipa.
Heshimie.
Kidogo anajizima data, kidogo zingekuwa 10 leo. Na mimi nimwambie kauli yangu, mmekumbuka? Sisi msimu huu kuna timu tutaipiga double digits 10 kwenye mechi moja. Hapa kuna timu tutaipiga 10 double digits.
Trailer imeanzia kwenye
Yuko mtu atajichanganya, atajaa kwenye mfumo.
Ali, tuliongea na Mwanayanga labda katika hiyo milioni 30 mngewapoza jasho Azam kwa kutoka na pamoja Coastal Union ambao wametoka wote hakuambulia goli la mama.
Unajua mimi si kwa nini wewe ukitaja Azam mimi nasikia kicheko, si kwa nini?
Kwa nini?
Hebu Azam msihitaje basi jamani. Mimi ukitaja Azam nasikia kucheka.
Amewaomba mwapoze jasho.
Kwa sababu unajua Azam mechi imeanza tu mzunguko wa kwanza. Wakatengeneza slogan. Walisemaje? Tumeipata kodi.
Ila shekhe ulitangaza kuombea dua.
Hem, tuwasikitikie kidogo.
Unahisi kodi ilitumika?
Unajua Azam wanaanza mechi na APR tu wakatangaza tumeipata kodi. Kumbe kodi hiyo ni ya mavumbini. Futi 6 chini ya ardhi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Simba.
Ali Kamwe mnarudi
Hem, tuwasikitikie tena Azam.
kwenye ligi kuu, kuna mechi hapo na Singida Black Stars.
Tuna mechi na Kagera Sugar. Yeah.
Singida Black Stars na wanasimamia pale kwa nafasi ya kwanza kwa msimamo wa ligi.
Ligi anaongoza sasa hivi? Nani anaongoza ligi?
Singida Black Stars ana pointi 6.
Hao ambao wapo kileleni sasa hivi wa screenshot kabisa msimamo. Alafu hizo picha wapeleke picha mbao wakawatengeneze kabisa kumbukumbu. Tukianza kucheza tutarudi kwenye nafasi yetu pale.
Ali, mlikuwa mnaiombea Azam FC ifuzu, lakini unasema sasa ukisikia Azam unasikia kucheka.
Kwa sababu kweli tulikuja hapa na dhamira ya kuwaombea dua. Wallahi billah. Lakini katika burudani za hapa tukaghafilika tukasahau. Watu hiyo radhi, tukasahau kuwaombea dua, mziki ukapigwa, mwisho wa siku tunaomba mechi ishaanza. Basi tukasema kwa kuwa wao wana uwezo kama sisi, kila mtu pambane na hali yake. Sasa mwisho wa siku nasikia mbili. Da. Oh.
Safari ya Azam
Kichekesho kingine hicho unanipa ndugu yangu. Hem, tuwasikitikie mara ya mwisho.
Waliweka bonus kubwa mezani milioni 230.
Jitihada zidi kudra kaka. Watu wangewekewa dunia.
Unadhani ile wanakoma wapi wale?
Wameipata kodi kaka. Wameipata kodi ya kutoka mapema sasa. Unajua huku Champions League ndugu zangu ni kugumu. Ndio maana huku Kolo hayupo. Huku ni kugumu. Usimchukulie mtu poa. Ile shughuli inabidi waimalize hapa hapa. Mechi ya kwanza hapa hapa. Waimalizie hapa hapa.